Simu, usivute sigara.
Asante.
Akimwona Harmonize
Basi
anafanya kitu anamkataza. Mlezi wa WCB. Pia alikuwa ni mwenyekiti wa timu yetu ya taifa kwenye AFCON.
naomba pole sana.
Lakini pia mimi napenda Wakenya nao mkataka goli tatu, unaona sisi tunafaidi na nyinyi mkapigwa tatu. Asante sana, karibu mlezi.
Jamani, habari za jioni. Mama, shikamoo. Wakenya msikilize, mbwembwe zenu zile zinaishia boda. Mama Tasha, happy birthday. Ndugu zangu wote tumeunganika hapa kwa sababu ya upendo, upendo ambao umeanza kwa mtu ukaenda wakawa wawili, hatimaye watatu, na mwishowe tumekuwa familia kwa sababu ya upendo. Naomba upendo huu uendelee kuwa katikati yetu na thamani ikajengwe ndani ya msingi wa mioyo yetu. Wakati naingia na nilikuwa sina hata mpango wa kuja leo, lakini Diamond akaniambia mlezi, lazima uje. Sasa nahangaika kutafuta nguo kwa sababu nilijua watu wa dawa wanapenda kupendeza. Mke wangu akaniambia watakuwa wamevaa suti wale. Kwa kaingia kwenye kabati katafuta diesel, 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 basi na mimi nimekuja kidiesel. Kwa sababu sisi suti tunazivaa tukienda State House, ngoja huku na tuje tujichanganye kidogo. Jambo la pili ambalo nimeliona hapa, wote mna furaha kwa sababu mna upendo kwa familia ya Wasafi. Mama, hongera kwa kuzaa na kulea. Mimi nilikuwa sikufahamu, lakini mtoto uliyemzaa kakuunganisha na hao wote wamekufahamu. Kafanyika kuwa baraka kwetu na anaendelea kuwa baraka kwako. Mlee na umtunze kwa sababu huyo ndio chanzo cha baraka zako kwenye familia yako. Tasha, karibu. Mmeo ana historia ndefu sana, na wako waliowaumiza na wako waliowafurahisha. Wewe tunaamini ndiye tutakayebaki na wewe, sio kwa sababu ni jirani, lakini kwa sababu una moyo wa unyenyekevu. Tunaomba uendelee kufurahia penzi ulionalo, lakini zaidi ya yote ututunzie ulichonacho. Tunakitaji kwa faida ya taifa letu. La mwisho kwenu nyinyi mliounganikana na mimi na wale walioko majumbani, tuna aina fulani ya maisha magumu, lakini yako kwenye mawazo. Diamond anaendelea kuexcel, haijabadilika, serikali ni ile ile ya CCM, na hatutegemei kama kuna serikali nyingine tofauti na CCM. Kinachobadilisha sio aina ya chama, ni mindset yako. Leo hii party iko well organized, classic kwa sababu ya mindset. Kwa niwaombe, tunazo fursa nyingi sana ndani ya mkoa wetu na tunazo fursa nyingi sana ndani ya taifa letu, tuzitumie kikamilifu. Na mimi ningefurahi sana kama ingefika hatua Dar es Salaam haijulikani weekend ni ipi. Yaani unakula party kwa hela zako 24/7 bila kubuguziwa na mtu yoyote. Na ndio maana nimefurahi mkitoka hapa naambiwa mnaenda Element, kaleni maisha.
Awote, awote, awote.
Kwa sababu sisi tunatofautiana muda wa kufanya kazi. Hauwezi kuwa kwenye jiji kubwa kama hili ukategemea watu wote wafanye kazi saa 2 asubuhi, saa 10 wamerudi nyumbani. Haiwezekani. Kwa nimeona watu wa BASATA hapa, BASATA juzi nilikuwa na watu wa maharusi, ma MC. Nimewaambia ni marufuku kumbi kufungwa saa 6. Mtu aliyoko kwenye ukumbi anakula raha yake, ana kinywaji chake, wewe unamwambia lale, unatupunguzia mapato kwa kumlaza mtu mapema. Kwenye mkoa huu Diamond tuna fukwe, watu wamezoea kwenda Mbuja. Tunazo sasa hivi 7. Na very soon nitazitangaza 7. Na zote hizi tunahitaji kuona watu wanakwenda. Mimi natamani siku moja mniambie mnahitaji kufanya party, mjenge jukwaa lenu na ukumbi katikati ya bahari. Natamani kuona watu wanafanya party kwenye meli, wana cruise kuanzia Posta wanaenda mpaka Bagamoyo. Lakini hayo yote tuna uwezo kuyafanya kama wote tumekusudia kula maisha. Jamani, baada ya kufa hakuna story nyingine. Kule tunaenda kuabudu. Bahati mbaya mimi niko hivyo hivyo. Namalizia Diamond. Wasanii kila siku mtapeana ujumbe, wasanii hatupendani, hatupendani. Hamtaacha kupendana, hamtapendana kwa sababu ya kuomba. Kwa nini? Kwa sababu ukimtambulisha rafiki yako huyu, kesho unazunguka unaenda kuomba, kesho mwenzako anakuchukia. Namna pekee ya kufanya ni kutengeneza lebo zinazosimama na kujitegemea kama WCB. Asanteni sana na nawatakia baziki.
Wasafi DJs.
Eriki, unaondoka lini kwenda kwenu? Jamani, wa Kenya ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, na very soon nitakuwa na viongozi wa kutoka kwenye mkoa. Siwezi kusema majina kwa sababu wengine hivi karibuni walikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini pia tunataka tuandae mechi kati ya wasanii wa Tanzania wanaoishi Dar es Salaam na wasanii wa Kenya wanaoishi Nairobi, na tutapiga away na nyumbani. Kwa hiyo tutapiga hapa, tutapiga na Nairobi pia. Nafikiri Tanasha amekuja na baraka nyingi zaidi. Lakini zaidi ya yote tunaandaa tukio la mamisi kati ya wamisi wa Dar es Salaam na mamisi wa Kigali. Kwa tutaenda Rwanda, tutawaleta wa Rwanda watakuja hapa, wakina kaka mpo. Baada ya kusema hayo, naamini ya kwamba Wakenya wataendelea kuwa ndugu zetu. Makubaliano rais alisema ilikuwa ni 2-2 na mimi nilikuwa Cairo. Baada ya 2 nikasema sisi tumefika kwenye kile kiwango chetu, tukae kimya. Nyinyi mkaongeza la 3. Sasa tuna mashindano ya chani. Tarehe 28 tunacheza na Wakenya. Naomba ujue kabisa kitakachotokea. Lakini zaidi ya yote, wanasiasa hatuachi. Tarehe 1 mpaka tarehe 18 ya mwezi ujao, kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wangu kama mkuu wa mkoa na chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, tunapokea marais 16 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na Rais Magufuli anakwenda kuwa mwenyekiti wa SADC. Kwa ningeomba wataalamu wa kusema mema juu ya nchi yetu, tujue tuna ugeni na tujiandae kupokea ule ugeni, na ni fursa kubwa. Wakija marais 16, maana yake wanakuja wafanyabiashara, hoteli zetu zitapata wateja, madereva taksi watapata watu, na kumbi zetu za starehe zote. Nimeelekeza kipindi hicho hakuna Ijumaa, Jumamosi wala Jumatatu wala Alhamisi, ni kula bata kwa kwenda mbele. Karibuni sana tuenjoy.
Wapi makofi tafadhali kwake mheshimiwa. Asante sana, asante sana.
Na kama wanakuja marais 16 kutoka nchi 16 tofauti, huo ndio muda wetu wa kudanga. Ha? Eh?
Kudanga ni nini?
Mimi mwenyewe sijui. Sasa kuna surprise. Kuna surprise kutoka kwa Diamond wa Tanzania hapa. Karibu sana. Surprise.